Naomba niongee kwa upole sana na shemeji yangu Mwigulu. Mwigulu, usitake tukukosea adabu. Mwigulu, usitufanye sisi ni wapumbavu. Usitufanye sisi ni matahila. Sawa? Wala sisi sio misukule. Watanzania tumeamka mzee. Watanzania mlitutengeneza kuwa wajinga na wapumbavu, mnatutengenezea matatizo alafu mnatusaidia kuyatatua. Tumebadilika, tunajitambua. Sasa hivi Mwigulu, naomba nikushauri kitu sasa. Badilika. Jenga desturi ya kupanga spichi zako, kwa sababu umekuwa mlopokaji kama mwenzio. Punguza kulopoka. Adhabu yenu nyie si mmechagua kifo kwamba mtuue tunapoongea ukweli. Mko sawa. Sio wote tuko nje, wengine tupo Tanzania hapa hapa. Mwigulu, ni kwamba sisi tumechoka. Mnaposema kwamba ni vurugu zilitengenezwa na mtu, mnatukosea. Mnakosea sana. Ni Watanzania wameamka. Rasilimali zipi Mwigulu ambazo watu unasema watu wanatutilia wivu? Mwigulu, mnaua watu kama kuku, mnataka tunyamaze? Mwigulu, muue watu sisi tunyamaze? Tunyamaze kwa nini? Tumepanga maandamano, tukaamua kuandamana, mkatuma watu waje watuue, na sisi tukajibu mapigo kwa kufanya fujo ambazo zilitokea. Na hatukufanya fujo, ila tulijaribu kuwakumbusha kwamba hizi mwendokasi ni za kwetu sisi, ni mali zetu. Vituo vya polisi mnavyoulia ndugu zetu ni vya kwetu sisi. Mwigulu, ndicho ambacho tulitaka ni ujumbe ambao tulitaka tuwafikishie. Mwigulu, usijifanye una akili nyingi sana, unasimama na kuropoka ropoka ujinga. Leo hii unasema eti rasilimali, which rasilimali? Kuna nchi yenye rasilimali kama nanili Burkina Faso. Kwa nini wananchi wanampenda rais wao? Rasilimali zetu ambazo mmeziweka kwenye mifuko yenu, Mtanzania ananufaika vipi kwenye rasilimali hizi? Mmekosa hata aibu, mnasimama na kuropoka rasilimali, rasilimali, rasilimali zipi? Mwigulu, let me tell you, hapa mahali mmetufikisha, hatutorudi nyuma. Hatutorudi nyuma. This is the point of no return. Lazima uelewe, Tanzania haitorudi nyuma kudai haki yake. Hiyo msahau. Mlituzimisha, sasa hivi tumezinduka. Tutadai haki zetu. Tumieni mtutu wa bunduki, tutatumia midomo ambayo Mungu ametujalia. Mwigulu, nyinyi si mnatutafuta mtuue? Nyie silaha yenu si ni kifo? Mnaua watu bila hata huruma. Hatutoisha. Hicho ndio kitu nakuhakikishia. Mange ni mtu mzuri sana kwetu, tunamchukua kama dada wa taifa, na yule hata akija kugombea urais atapita kwa sababu anaelewa anachokifanya. Rasilimali zetu mmezigeuza za familia zenu, tunanufaika sisi kina kipi sisi? Tanzania mpaka leo ni nchi maskini, maskini ya mwisho, lakini sisi ndo tunaongoza kuwa na migodi mingi. Rasilimali hizo ambazo wewe unaenda kununulia mabasi yako na kuongeza miradi, ndio hizo ambazo unasemea tunaonewa wivu. Mwigulu, naomba nikukumbushe kitu. Naomba nikukumbushe kitu cha msingi sana ambacho unatakiwa ukikumbuke. Tumekuwa wajinga sisi kwenye nchi yetu ni kwa muda mrefu sana. Kwa hiyo kabla hujaropoka huo upuuzi unaoropoka, lazima ujue kwamba tumekuwa wajinga kwa muda mrefu sana. Unaongelea nchi za watu ambao tunahitaji freedom of speaking, ndio. Kwa sababu sasa mnatupanda vichwani, mnatufanya kama vile sisi ni wakimbizi. Tumekuja tu hapa Tanzania. Tumieni askari kuua, lakini askari wanaotuua sisi ndio wao watakuja kudhuru na familia zenu siku moja. Ipo siku familia zenu zinakaa kwa amani, lakini sisi mnapanga kutuua na kuteka ndugu zetu. Ipo siku Mwigulu. Wasanii, unaongelea wasanii. Kwa nini wewe unajifanya kama vile hauelewi tunachokimaanisha? Wasanii sio shida kuwa CCM. Lakini msanii ni kioo cha jamii ambaye sauti yake inafika mbali, na ndio maana sisi tunatamani tunapopata changamoto basi waungane na sisi. Tunapopata changamoto waungane na sisi. Nchi nyingi jamani, Nigeria wasanii wanasemea nchi yao. Kama wasanii leo wakisimama na kudai katiba mpya, tutaipata kesho asubuhi. Wewe, tutaipata kesho asubuhi.
Wasanii wangeamka leo hii na kukemea utekaji, mngeacha kuteka sauti moja, lakini mmeteka vyombo vya habari, kitu ambacho kinaniumiza sana. Hatuna chombo hata kimoja cha habari cha kutusemea. Wamekuwa washenzi, wamekuwa machawa wote. Vyombo vyote vya habari ni machawa. Wanaume wanasimama kama mashoga tu. Nilikuwa nauliza. Yule anajiita Frank, aliuliza swali gani kwa Msigwa? Wanashindwa kuhoji maswali ya msingi. Ni kweli furugu zilifanyika, lakini mlitakiwa kuwaua watu. Mmeua watu zaidi ya 10,000, na huenda idadi ambayo sisi tunahisi sio, kwa sababu watu mmewafanyia unyama, miili mmeitelekeza, miili mmeenda kuificha, mmesaga saga miili ya ndugu zetu. Unataka tunyamaze Mwigulu? Unataka kutuaminisha kwamba leo hii mtu akiingia kwenye nyumba yako akaua watoto wako, Mwigulu wewe utanyamaza? Mtu ataingia kwenye nyumba yako leo Mwigulu, atamteka mke wako, atamuua mbele yako, atampeleka huko hata mwili wake usiuone. Mwigulu wewe utanyamaza? Shame on you. Hatuwezi. Hatuwezi. Sisi tu wapumbavu kiasi hicho. Mfumo wa vyama vingi ni mfumo ambao mmeuweka nyinyi wenyewe CCM chini ya Mwalimu Nyerere. Sio sisi ambao tulitaka, ni nyinyi mlitaka. Mlikuwa na uhakika wa kuufuta na mlikuwa mna uwezo wa kuufuta, lakini sio kuua watu kwa sababu tu wamewazidi akili na maarifa. Mlijua kabisa kwamba Chadema kama itaingia kwenye uchaguzi nyinyi hamwezi kushinda. Hilo mlikuwa mna uhakika, mkatengeneza figisu figisu, mkamkamata mwenyekiti mkamweka ndani ambaye ndiyo tulilenga yeye agombee, kwa sababu tu hamtaki kufanya mabadiliko. Katiba mpya ambayo nyinyi mnaikataa, mnajua kabisa itaondoa ulaji wenu. Mnapenda kutuchezea chezea sana akili zetu. Mnapenda sana kutuchezea. Mwigulu, acha kuropoka, tumeamka sisi sio wapumbavu Mwigulu. Huo ujinga unaozunguka na kuuongea ni ujinga na upumbavu. Yaani unajua ukweli afu unageuza unaongea rubbish. Hao wasanii sisi ni lazima kuwasupport. Mmewahonga wasanii, wamewasapoti kwenye upumbavu wenu. Leo hii wasanii kama wangesimama kwenye mambo ya msingi kudai katiba mpya tungeshaipata. Waandishi wa habari, yani vyombo nyeti ni mwandishi wa habari na msanii, ndio mtu ambaye sisi tulimtazamia kutusemea Watanzania, lakini wote mmewaharibu. Mwigulu, Mwigulu, acha kuropoka. Acha kuropoka. Unajikuta alafu unajifanya wewe ni Mkristo, sijui ni Mkristo, sijui ni wa wapi, mshenzi tu, muuaji wewe. Mnataka mtu wetu nyamaze? Tunaongea. Tutaongea. Mwigulu tunaongea. Tutakufa tunaongea Mwigulu. Hicho ndio kitu ambacho nakuhakikishia. Hatutoweza sisi kunyamaza. Mmetufanyia ujinga mwingi sana. Mmetufanya wanyonge kwenye nchi yetu. Mnatakaje? Mnataka nini? Baada ya kutufanyia hayo yote mnataka nini? Mnadai vurugu? Kwamba sisi tumefanya vurugu, eti ni mataifa, kuna taifa lina support. Taifa lipi? Lipi hilo taifa ambalo wewe ndio ulituunganisha nalo? Lipi? Naongea kwa uchungu huku nikiwa na uhakika kwamba mnanitafuta mniue. Naongea kwa uchungu sana, naumia. Hii ni nchi yetu. Hii ni keki yetu sote, tuile, tukatane sote kwa usawa. Kwa nini mnakata, mnaficha kwa ajili ya familia zenu? Tena mnabeba na yakula baadaye kwa ajili ya familia zenu, lakini sisi watoto wa maskini tunateseka. Tumesoma, wazazi wetu wamekosa, wamejinyima, wametusomesha, lakini hakuna ajira. Mnatuambia tukajiajiri. Huyo mtoto wa Rais Samia huyo wanu wanasimama na kuongea, hata kuongea maskini hajui. Mmempa uwaziri. Sidhani hata kama form 4 ameifika, hata kama alifika alifanya vizuri, lakini mmempa uwaziri. Leo yeye anasimama anasema tujiajiri. Nyinyi mlishindwa nyinyi kujiajiri. Mtoto wako mdogo tu yule mdogo ambaye hata miaka 10 hajafika, mmemwajiri tayari. Anakula pesa za nchi. Mnasema tukajiajiri. Sisi wazazi wetu walitusomesha hii tujiajiri. Mbona nyinyi watoto wenu hawajiajiri? Kwa nini nyinyi msijiajiri? Tunataka haki kwenye nchi. Hatutaki vitisho na matamko ya kutukatisha tamaa. Tunataka haki tu. Tunachotaka ni haki. Mwigulu, tunataka haki. Mioyo yetu inavuja damu Mwigulu. Acha kuzunguka na kuropoka upuuzi. Hao Watanzania unaowalenga ni wale wajinga wasiojitambua, lakini wenye akili wote tumekukataa. Kwanza wewe sio waziri. Kwa uchaguzi upi? Serikali hii ni serikali ipi ambayo imekupa wewe uhalali? Sio waziri wewe.